Niwapongeze kwa waandishi wa habari ambao mmefika mpaka saa hizi, kwa kweli mnaenda na muda sana. Na nipongeze sana Dampya TV, niwapongeze sana Mbalizi TV, niwapongeze sana Viva TV, niwapongeze sana na KTCV TV. Kwa hiyo mpo vizuri sana. Kuna Wasafi, kuna Global. Na kitu cha kwanza kabisa, mimi naitwa MC Beni Masauti, ni mratibu wa TEHAMA jimbo la Mbeya mjini. Kupitia nitaanza na hali ya kisiasa jimbo la Mbeya mjini. Kwanza, hali ya kisiasa jimbo la Mbeya mjini mpaka sasa tunavyozungumza ni mbaya sana, sio nzuri kama tunavyojua, ni mbaya kweli kweli, kwa sababu tulikuwa tuna umoja mzuri sana, lakini sasa hizi tumegawanyika vipande vipande, na hiyo ni baada ya mkutano mkuu uliofanyika tarehe 28, ambao mkutano mkuu ule uliendeshwa na mwenyekiti wa kanda. Nisifiche, kupitia mkutano ule mkuu, baada ya kutoka pale mpaka leo tunavyozungumza, chama jimbo la Mbeya mjini watu hawazungumzi. Imefika hatua hakuna vikao vinavyokaliwa, hakuna uwezekano wowote ule. Tulikuwa tuna vikao vya ujenzi wa ofisi, tulikuwa tunakaa sana, lakini sasa hizi hakuna vikao vyote vinavyoendelea, hakuna vikao vyote ambavyo vinaendelea kwenye, unajua sisi kama Chadema hatuna wafadhili. Sisi tunategemea michango yetu wenyewe ndio tuendeshe chama zaidi. Kwa hiyo tuna vikao vya kwenye kata, tuna vikao vya mitaa, tuna vikao vya kwenye misingi, lakini mpaka sasa hizi tunavyozungumza hakuna kikao chochote kinachoendelea jimbo la Mbeya mjini. Tunazungumzia kwamba baada ya kile kikao kilichotoka kile cha ambacho kiliongozwa na mwenyekiti wa kanda, mpaka leo tunavyozungumza ni hali ni kimya. Viongozi wateule walioletwa kwa muda mpaka sasa tunavyozungumza hawakubaliki, kila wanakokwenda wanakataliwa. Sasa imepelekea sasa operation za chama haziendi sawa, kama Join the Chain tunaona kabisa imekwama. Waliita kikao pale ukumbi wa Tumanyene Nzovwe, lakini kikao kile yani niseme tu kwamba waliangalia watu wa kuwaita. Mimi binafsi sikupewa, hata kutumia message kwamba kuna kikao pale, sikupewa chochote. Hicho kikao kiliitishwa na uongozi wa mkoa kikiongozwa na Mheshimiwa China. Lakini nataka niwaambie kitu kimoja kwamba jimbo la Mbeya mjini, Join the Chain ni moja ya operation za chama ambazo zinahusisha wanachama wote wa Chadema na wasio wanachama wa chama, kwa sababu Join the Chain inalenga moja kwa moja kuchangia chama, chama kiweze kujiendesha. Chadema ina kesi nyingi na mambo mbalimbali. Kuna mawakili wanatakiwa walipwe, kuna ziara mbalimbali za viongozi kama wa taifa walikuja juzi, tumeshuhudia pale Mbalizi, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ilizinduliwa na Mheshimiwa Tundu Lissu, lakini Mheshimiwa Mbowe amekuja kuitia chachu zaidi. Tumeshuhudia alikuwa sokoni pale Kariakoo, ametoka pale ameenda mitaa Dar es Salaam, mtaa kwa mtaa, nyumba kwa nyumba. Imepokelewa vizuri sana. Sasa nimpongeze ndugu yangu Mwakajoka, Mheshimiwa Mwakajoka alikuwa ni mbunge mstaafu jimbo la Tunduma. Amefanya kazi nzuri sana. Amekaa na viongozi wake wa jimbo. Nimemwona pale Mheshimiwa Skagonamu anazunguka naye, nimewaona waheshimiwa wengine pale wale viongozi wa jimbo wanazunguka naye. Hili swala sio la mtu mmoja, ni swala la viongozi. Ukae na viongozi, mweke mambo sawa, mfanye kazi kwa pamoja. Lakini sisi kama Mbeya mpaka sasa hivi tunavyozungumza Join the Chain hatuelewi. Na wenzetu ninachompongeza vizuri zaidi watu wa Tunduma waliweka mahesabu sawa kabisa. Yaani wakishafanya Join the Chain baadaye wanatuambia tumepata kiasi kadhaa. Kama ni milioni 1 imewekwa bayana. Kama ni milioni 2 imewekwa bayana. Sawa, zinatumwa taifa. Na kwa jimbo la Mbeya mpaka sasa hivi tunavyozungumza operation hii haiendelei. Ni mtu tu nikiamua labda mimi niende zangu Sido pale nikazunguke kama nilivyowaambia, niende pale, lakini mwisho wa siku mtambue hata nyinyi waandishi mjue kama Join the Chain inasaidia chama. Tulikuwa tuna operation ya Chadema Digital jimbo la Mbeya mjini. Ndio ilianza kabla Join the Chain. Chadema Digital ilikuwa ni program maalum ambayo kila mwanachama anatakiwa ajisajili kwa kidigitali. Yaani ilimwezesha mpaka mwanachama wa chini huku walikuwa wanajiunga sana. Ilifika hatua mpaka vijijini. Mimi nilizunguka, mimi binafsi ni mmoja wa watu ambao walizunguka mtaa kwa mtaa. Nime sana. Lakini mpaka sasa hivi tunavyozungumza watu wajisajili kidigitali. Kwa mambo yanayoendelea Mbeya kumekwama. Mbeya hakuna vikao mpaka sasa hivi tunavyozungumza, hakuna vikao vya kichama. Tulizoea tunakaa vikao vya kila mtu unayeongea naye anakuambia hapana. Tusubiri kwanza tusikilize, tuangalie taifa wanasema nini kutokana na mambo yanayoendelea Mbeya. Kwa hiyo nini kifanyike? Nimewaita ili tuzungumze pia. Najua kabisa watu watafuatilia ni wengi haya mambo. Niwaombe watu wa taifa msikae kimya masuala yanayoendelea Mbeya. Nawaomba sana. Yaani napenda kuwahasa na kuwakumbusha zaidi. Tengeneze wanachama walio hai. Yaani ukiwa kiongozi wa chama na ukiwa mwanachama wa kawaida, wote mwe kitu hichi kimoja. Tusitengeneze wafuasi. Hilo swala limepingwa sana miaka mingi sana. Viongozi wengi wamezungumza kwamba wafuasi hawasaidii chochote. Ukiwa mfuasi wa mtu Hautajenga chama pale. Mimi nilizuiliwa peke yangu kuingia ukumbini. Masauti utakiwi kuingia humu ndani kwa sababu tumepewa maagizo na wakubwa. Sasa wakubwa ni kina nani? Sisi tumekuwa CCM leo. Nimshukuru sana Mheshimiwa Mwasenga, alikuja pale nje, aliye wetu mmoja wa Mbalizi pale alikuja, anaitwa KK, alikuja pale nje, alifanya solution nzuri sana. Najua waandishi mnakumbuka. Wewe Mbalizi TV ulikuwepo. Kwa hiyo nao wanaingizwa kama nao ni sehemu ya migogoro. Tumesikiza clip moja ambayo mheshimiwa mwenyekiti wa mkoa wa China amezungumza wazi kabisa. Na ile clip imerekodiwa mpaka sasa hizi ipo huku na zimeenea sana mitandaoni, akimtuhumu Mheshimiwa Masonga ambaye ni katibu wa kanda kwamba analiharibu jimbo la Mbeya mjini. Amefanikiwa kuliharibu jimbo la Mbeya mjini, sasa anataka kwenda kuharibu na vijijini. Sasa nataka nimwambie China wa China kwamba Masonga hajaliharibu jimbo la Mbeya mjini. Yeye ndo amehusika kuliharibu jimbo la Mbeya mjini. Na wa vijana taifa Bavicha na katibu wake ni viongozi wa taifa, lakini mwenyekiti mkoa wa Mbeya Mheshimiwa China wa China hakuhudhuria katika kikao kile. Atasema kwamba alikuwa yuko busy na kazi au shida ni nini ilikuwa? Katibu wa Bavicha mkoa wa Mbeya Mheshimiwa Emili Mwakilembe ambaye alifanya organization kubwa sana na ndiye aliyealika majimbo jirani kwamba waje wasaidie katika mkutano ule kuleta hamasa zaidi. Uliza ndugu yangu hapo Lulandala, umeuliza kwamba Mwambigija na Mbwete kuhusiana na migogoro ya Mbeya mjini wameitwa kwenye kikao cha Baraza Kuu Taifa. Binafsi mimi kama Masauti, mimi binafsi sijasikia habari hizo. Lakini kama ni kweli wameitwa nitajaribu kufuatilia, ila ni jambo zuri sana. Kama watakuwa wameitwa, ni kweli wameitwa na taifa, ni jambo ambalo linaenda kuponya Mbeya. Sasa tunataka hata sisi.
Kumekuwa kuna mnyukano mkubwa sana ambapo saizi Mheshimiwa KK wakina Emili wote wanahusishwa na timu Mwambigija kwamba lile kongamano liliandaliwa na Mwambigija kwa lengo la kuonyesha kwamba Mwambigija anakubalika kwa kiasi gani. Sasa toka mwanzo ulipozungumzia umezungumzia kuhusiana na mgogoro unaoendelea Mbeya mjini. Sasa huo mgogoro umewezaje kuingia mpaka Mbeya vijijini?
Asante kaka, umeuliza swali zuri sana. Mimi nataka nikwambie kitu kimoja kwamba ukiwa ni mzazi, labda wewe ni mzazi, una mke wako, mke wako amefariki labda hajavuka hata miezi miwili, ukamchukua mke mwingine ukawaletea watoto wako, ukawaambia huyu ndo mama yenu kuanzia leo. Kama ni watoto watu wazima ambao wamevuka umri kidogo, wamesogea, naamini 100% hawawezi kuunga mkono katika hilo. Anaweza kuambia baba, sasa tunakuomba kwa sababu sisi tumekuwa watu wazima tuna familia zetu huko na wapi, tunaomba huyo mwanamke usimlete hapa, sawa, kampeleke sehemu nyingine. Yani alipika mawe kwenye sufuria, alafu sisi yani kuna baadhi ya watu wakashangilia wakijua kwamba kuna maboga, lakini hakuna. Uliwataja wewe kina KK, hawa kina Emili Mwakilembe wanahusishwa vipi na mgogoro wa Mbeya mjini kwamba nao ni timu Mwambigija? Nataka nikwambie kaka, sio tu Mbeya vijijini wala Mbeya mjini, mpaka taifa wamehusishwa na mgogoro wa Mbeya mjini, mpaka watu wa taifa tu. Yani saizi ukifuatilia utaambiwa tu Mheshimiwa Lema yuko upande wa Msigwa. Ukikaa kidogo utaambiwa.